Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuafikisha siku ya leo, siku ya Jumapili ya tarehe 16 ya mwezi huu wa 7 mwaka 2023 kufika katika viwanja hivi vya Tangamano ambavyo ilikuwa ndiyo miadi yetu ya kukutana hapa kwa ajili ya kufanya munakasha wa kielimu ambao ulikuwa unakwenda kunufaisha Waislamu kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kwa masikitiko kidogo tunaona kuna hali haziridhishi kwa namna ambavyo maandalizi yanakwenda tokea tumeanza kutoa matangazo haya ya kutangaza munakasha na nini. Ilistahiki kuwa sasa hivi tumekwisha kuanza munakasha, na mpaka jana jioni tulikubaliana kwamba saa 4 kamili insha Allahu taala tutaanza mazungumzo rasmi ya hizo mada, lakini mpaka hivi sasa taban ni saa 4 na dakika 8, na kiukweli maandalizi ni duni kabisa katika viwanja hivi, na jukumu hili walilibeba ndugu zetu wao kama wao bila ya kutaka ushirika wowote kutoka kwetu sisi. Kwa hiyo hii ni khalal kutoka kwao kiasi fulani. Mimi kama muhusika wa jambo hili kwa upande wa Ahlus Sunna wal Jamaa masalafi, nasema kwamba ilikuwa ni kutokuwa serious katika jambo hili, ingawa watu wengine wanaweza kutafsiri kwamba kama ni nidhamu ya woga fulani hivi na nini na nini na nini, lakini vyovyote itakavyokuwa, sisi tupenda kuwapa taarifa hii umma wa Kiislamu, hasatan Ahlus Sunna wal Jamaa. Tumefika mapema sana, na toka jana tulitaka kuja hapa mida ya saa 10 taban, kwa sababu kwa mujibu wa jambo lilivyokuwa ilitakiwa saa 10 ya jana alasiri iwe mambo hapa yashakaa sawa sawa, kila kitu kimekaa pahala pake, lakini halikuwa hivyo. Tukaja muda wa magharibi, baada ya kumpigia simu ndugu yangu Sabas akaniambia kwamba tusije alasiri, itakuwa bado, tuje magharibi. Tukaja magharibi kidogo kuzunguka hapa, tukaona hakuna ishara yoyote ya hilo jambo. Lakini pia alfajiri tumekuja tukaona hakuna ishara yoyote ya hilo jambo, na hivi sasa tumefika hakuna ishara au zimeanza isharati mbalimbali. Kwa hivyo
Wala hawapo pia wako.
na wao pia wapo wameanza kuingia hapa, na muhusika mwenyewe pia mpaka hivi sasa hakufika. Kwa hivyo tunaomba jambo hili likielekezwa katika mazungumzo ya dosari, basi Waislamu wajue wanaliegemeza pahala gani. Sisi tumefika kwa wakati na alhamdulillah tuko katika kuzisimamia hizi nidhamu, na napenda kutoa tanbihi kwamba hatujaanza nidhamu, lakini kwa mujibu wa maelekezo yanavyoonekana, nidhamu zilizowekwa, hema hili tuliyopo hapa ni hema ambalo tumechaguliwa kukaa sisi upande wetu, yani mimi na mashehe wangu au na jamaa zangu, na hema lile lilioko pale limechaguliwa kwa ajili ya kukaa Sabas pale na watu wake, lile hema lilioko pale. Lakini tukiwa tumekubaliana kwamba kwenye munakasha huu, kwa sababu huu ni munakasha wa mmoja kwa mmoja, na tulikubaliana kwamba wazungumzaji waekewe faragha pembezoni mwao kusiwe kuna mtu. Inajengwa hoja, inajibiwa hoja, yani mtu anapambana nayo yeye mwenyewe. Kwa hivyo hili jambo pia kabla halijaleta vurugu baadaye, nalitolea taarifa mapema. Sisi tumejipanga hivyo, kiekwe kiti changu pahala fulani pembezoni mwangu nisizungukwe na mtu yoyote, na yeye kiekwe kiti chake pahala fulani pembezoni mwake asizungukwe na mtu yoyote. Halafu hapo zitakuwa zinajengwa hoja, zinajibiwa hoja kwa mujibu wa nyakati ambazo tutakubaliana na miongozo ambayo tutapewa na wenye viti vyetu. Kwa hivyo hii ni taarifa nimetaka niitoe, watu wote hapa muisikie, kabla hakijatokea kitu tukaambiwa tunafanya vurugu. Kabla hakijatokea kitu tukaambiwa tunafanya vurugu. Sisi mapema tulidai ikuweko dibeti ya mashehe zetu na mashehe wao. Hii ilileta vurugu kwa upande wao. Waling'ang'ania sana ikuweko ya mmoja kwa mmoja. Kwa hivyo madhali tumekuja hapa kwa ajili ya hilo la mmoja kwa mmoja, basi liwekewe nidhamu hiyo. Wao ndio wasimamizi, watatusikia hapa tunazungumza, watafute nidhamu yoyote watuweke mmoja kwa mmoja, spika zinasikilikana kila pahala, hoja inajengwa, inajibiwa, kila mmoja anapambana na hoja yake na kila mmoja anapambana na jambo lake. Nadhani tumeelewana vizuri. Kwa hivyo basi tuwasubirini inshallah ndugu zetu wafike. Naomba nimpe fursa Sheikh Abu Ahmad kidogo atie kalima ndogo jamani inshallah. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala Tumetoka jana Mombasa, tumefika hapa Tanga mwendo wa dhuhuri, alhamdulillah, kwa ajili ya huu munakasha, na ilikuwa tutarajia saa hii munakasha huo umeanza kama alivyosema shekhe, lakini mpaka sasa hatujajua utaanza saa ngapi, na jukumu hili liko hao wenzetu. Mimi tu ni kuwajulisha wale ndugu zetu wanaosubiri munakasha kutoka Amerika, Canada, London. Sababu saa hii wao wanafungua YouTube kuangalia online munakasha ujaanza kuwa umeanza. Kwa hivyo naomba wale wenye kurekodi warushe hizi video za sahihi hewani ili wenzetu wanaosubiri, watu wetu na watu wao pia waelewe nini kinachoendelea sasa hapa Tanga, kwamba bado mpaka sasa hata hili jukwaa la kukaa huyo shekhe na wenzake pia bado hakuna viti, hata kule pia hakuna hata majamvi. Kwa hivyo bado hakujakuwa chochote, ili wajue kwamba sisi upande wetu tuko hapa kuanzia jana usiku na tumefika mapema na tuko tayari kwa mjadala mnakasha kuwa nyuma ya shekhe wetu, lakini bado ndugu zetu hatujawaona pia wao hapa uwanjani bado, na maandalizi haya hayajakamilika. Kwa hivyo ndugu zetu ambao wanangojea munakasha huu kwa nje, hii habari iwafikie kwamba tuko hapa kuanzia jana na tumefika kwa wakati, lakini upande wa pili bado mpaka sasa hawajaonekana wala maandalizi hayatimia. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakumullahu khair.